Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, karibu tena kwenye trending story. Nazungumzia vitu ambavyo vinazungumzwa sana kwa hapa town, lakini pia kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Zari the Boss Lady still anazungumziwa na bado ameendelea kuzungumziwa kupitia kwenye social media. Ommy Dimpoz ni mdogo wangu wa karibu sana kwa mujibu wa Zari the Boss Lady, ndivyo ambavyo anasema hivyo, lakini pia issue za yeye pamoja na mtu mzima Alikiba, vyote unavisikia hapa. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufikiwa nacho kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Kushare na rafiki yako na mtu yote wa karibu sio dhambi, ni ruksa kabisa. Tunatoa fursa hiyo, lakini pia kuweza kusambaza taarifa hizi kuweza kufika mbali zaidi. Ndio hapa sehemu pekee ya taarifa zote za kiburudani naizungumzia Dundee TV. You're most welcome kama ndo kwa mara ya kwanza umeanza kujoin na sisi. Sasa vitu ambavyo vinazungumzwa sana ama mtu ambaye kwa sasa hivi ama kwa kipindi hiki pia ameendelea ku take over ni Zari the Boss Lady, na hii ni kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na yeye na interviews ambazo zipo kwenye mitandao zinazungumza kuhusiana na Zari the Boss Lady. Unafahamu kwa muda mrefu alikuwa hajawahi kuzungumza na media ama alikuwa hajawahi kupata nafasi ya kuweza kuzungumza live na kuweza kusema labda sababu na vitu vingi na maswali mengi ambayo watu walikuwa wakijiuliza na issue za yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo vitu vyote kwa muda vilikuwa havisikiki kutoka kwa Zari. Mara ya mwisho tulisikia kutoka kwa Diamond Platnumz. Zari alishaga tu kuposti kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na baada ya hapo hatukusikia akiweza kuzungumza wala kuweza kuongelea issue yoyote ambayo ilikuwa ina mkabili. Sasa baada ya hapo, sasa hivi kuna exclusive ambayo inatembea ama ina sambaa na imetrend of course kuhusiana na Zari the Boss Lady, na exclusive hiyo ambayo imejibu maswali yote ya Zari the Boss Lady ambayo watu pengine walikuwa wanajiuliza ama waliwahi kujiuliza ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake, namzungumzia lifestyle yake, lakini pia mahusiano yake kwa sasa hivi, na maswali mengi sana ambayo nafikiri yameshajibiwa, ila vitu vingine pia bado vimeendelea kutrendi na maswali hayo yameendelea kuulizwa. Issue ya Zari na Ommy Dimpoz, unakumbuka kipindi fulani ilikuwa ni talk of the town, kwa maana ya kwamba ilienda viral sana na watu wakaanza kusema kwamba pengine sasa Zari kwa sasa hivi ama kwa kipindi kile, zile picha ambazo zilikuwa zina trend kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwamba alikuwa tayari yuko kwenye mahusiano na Ommy Dimpoz. Ndivyo ambavyo watu walivyoamua kuunganisha matukio ama walivyoona zile picha wakaamua kuunganisha tu ionekane kwamba yes, Zari kwa sasa hivi sasa amehamia kwa Ommy Dimpoz. Zari anasema kwamba Ommy Dimpoz ni mdogo wake, alafu pia ni mtu poa sana, na alikutana na Ommy wakati ameenda Kenya, nazungumzia kwenye ile project ambayo alikuwa anaifanya na Akothee, ambayo ndiye aliyemkutanisha kwa mujibu wa Zari the Boss Lady, ama hiyo ndio ilikuwa sababu yeye kuweza kukutana na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo amekiri na kusema kwamba Ommy Dimpoz ni mtu wake wa karibu ama ni mdogo wake ambaye ni wa karibu, lakini pia ni mtu poa sana. Sasa watu anashangaa watu ambavyo wanaunganisha matukio na kusema kwamba pengine anamdate sasa ama wanadate yeye na Ommy Dimpoz. Haikuwa hivyo, lakini akazungumzia namna mahusiano yake pamoja na mtu mzima King Kiba, namzungumzia Alikiba. Unafahamu Alikiba pia ni mtu ambaye yuko karibu sana na Ommy Dimpoz, yani ni washikaji ambao wako karibu sana kwa muda mrefu sana, lakini pia wako lebo moja, nazungumzia Rockstar. Kwa hiyo ni watu ambao mara nyingi wana roll kwa pamoja na sehemu tofauti tofauti. Sasa amezungumza na amesema kwamba hajawahi kuonana na Alikiba, ila kipindi ambacho amekwenda Kenya alizungumza naye kupitia video call ambayo Ommy Dimpoz alimpigia ALIKIBA na akaweza kuongea naye, ila hakuwahi kuzungumza before wala hajawahi kukutana na mtu mzima ALIKIBA. Kwa hiyo hivyo vyote vilitokea ama mambo yote hayo yametokea kwenye kipindi ambacho Zari the Boss Lady alikuwa nchini Kenya kwenye ile project pamoja na Akothee, na nafikiri project ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya wanawake na vitu vingi ambavyo pia vilikuwa vinafanyika kwa kipindi kile. Kwa hiyo hivyo ama hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya yeye kuweza kukutana watu hawa ambao wanazungumziwa kuhusiana na Zari the Boss Lady. Na unavyomzungumzia ALIKIBA unafahamu ama pengine kwa nini hili swali limeulizwa kuhusiana na ALIKIBA ni kwa sababu ya watu hupenda yani mtu anapozungumza kuhusu ALIKIBA mara nyingi anapenda pia kuzungumza kuhusu Diamond Platnumz. Yani utakapozungumza kuhusu Diamond lazima utataka kuzungumza kuhusu mtu kama ALIKIBA. Kwa hiyo ni maswali ambayo mara nyingi sana yamekuwa ya kimechi, yani huwezi ukaruka wala huwezi ukaacha kuuliza kitu cha namna hiyo kwa sababu ya chain ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilikuwa, na ndio maana ALIKIBA ameingia hapa kwa sababu pia ya Diamond Platnumz inawezekana, lakini pia Ommy Dimpoz ambaye yuko karibu sana na mtu mzima ALIKIBA. Lakini unafahamu Zari ni moja kati ya kina mama ambao wana mafanikio ama wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, naweza kusema hivyo. Na kwenye moja kati ya interview ameshawahi kusema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao ukiingia hata Google ukasearch tu pale kuhusu Zari the Boss Lady vitakuja vitu zaidi ya milioni 20 ambavyo vinamhusisha yeye, yani vitu ambavyo havipungui milioni 20 ambavyo ni vinamhusu Zari peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaimagine ama unaweza ukatengeneza picha ni mtu wa aina gani, kwa namna ambavyo yeye anasema kwamba anahitaji nguvu kubwa sana kuweza kujituma na muda mwingi anahitaji kuweza kufanya kazi zake ili kuweza kusogeza maisha ama kuweza kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda. Na ishu ambayo inatajwa sana, anasema kwamba ana watoto, kwa hiyo anahitaji kuweza kuwahudumia na bado anahitaji kuweza kuongeza familia, ikiwezekana hata watoto 10 anaweza akaleta ama anaweza akawa nao. Kwa hiyo hicho kinampa kiburi yeye kuweza kujituma ama kuweza kupambana zaidi. Kwa hiyo huwa anatajwa pia moja kati ya wanawake ambao wana mafanikio makubwa, na ukimuuliza Zari pengine ni mwanamke gani mwingine ama wanawake gani wengine ambao wanakuvutia, atakutajia marafiki zake wa karibu, mtu kama Akothee huwa anamtaja pia. Kwa siku za hivi karibuni amekuwa akimtaja, lakini anasema huwa harol, sio kwamba kila mtu anakuwa rafiki yake. Marafiki zake ni watu ambao watu fulani, yani ni kila mtu ana vitu vyake ambavyo anavifanya. Ndo watu wa aina ya Zari ambao anaweza akakaa nao ama akapiga nao story mbili tatu, alafu vitu vingine vikaendelea ama maisha mengine yakaendelea. Na anasema hiyo ndo inaweza kumtofautisha ama inamfanya yeye kuweza kutofautisha hustling ama kutofautisha mafanikio pengine na watu wengine ambao wako mtaani ama wako wanapiga mishe zake. Kwa Bongo anasema kwamba hakuna mtu yote ama msanii yote wa kike ambaye anamfuatilia ama anamuona kwamba huenda akaja akawa ni mtu mwenye mafanikio ama kwa discipline ambayo anayo, labda kuna kitu anakionyesha cha tofauti kuelekea kwenye hizo issue za mafanikio. Lakini pia tunafahamu kina dada ama wasichana sasa hivi wengi anza kuingia kwenye tasnia hii za burudani na wamekuwa wengi sana, na kila mtu pia ana wish ama anatamani kuweza kutoboa na kuweza kupata mafanikio. Na wanapozungumzia mafanikio always maana yake ni kwamba tunazungumzia pesa tu, it's all about money. Yani mafanikio ni yanaanza na pesa, then vitu vingine tutavimention baadaye, lakini tunavyozungumza hivyo lazima tuanze kuzungumza kuhusiana na issue ya pesa. Kwa hiyo vingine vinakuja kama sijui magari, majumba, makampuni, vyote hivyo ni sehemu ya mafanikio, lakini vyote vinatokana ama vinaletwa kwa sababu ya pesa. Kama utafuti hela, nafikiri huwezi ukaanza kufungua hizo vitu ama huwezi ukawa unamiliki hivyo vitu usipokuwa na pesa. Kwa hiyo pesa ndo inaanza, alafu tunaanza kuzungumzia mafanikio. Nafikiri ni hivyo dingi. Sasa watu wengi wamekuwa wakihoji na wamekuwa wakimuuliza sana Zari kuhusiana na namna ambavyo amekuwa yuko na discipline na namna gani ambavyo aliweza kufanikiwa. Kwa hiyo mambo yanaenda hivyo.
Msanii gani wa kike Bongo ambaye ukimtazama discipline ambayo anayo anaweza labda akafika levels fulani ama akafika sehemu fulani kama ambayo Zari pengine amefika, ama mafanikio ambayo Zari ameyapata na kuweza kumove, ni yupi? Unaweza ukamention ama unaweza ukamcomment, then mimi nitapitia alafu nitaangalia wale ambao watakuwa wamewa mention. Inawezekana atakayekuwa ametajwa mara nyingi basi nyota itamwakia, na huenda ikawa ni kweli kwa namna ambavyo mashabiki pia wanaweza kufuatilia ama mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na Zari the Boss Lady, Ommy Dimpoz, lakini pia mtu mzima Alikiba, namna ambavyo imehusika ama mahusiano yao yalivyoweza kujitengeneza ama yalivyotengenezeka. Kwa hiyo kwa urahisi ama kwa kifupi ndivyo ambavyo ilikuwa walivyokutana pande za Kenya pale. For now mimi natia nukta, lakini ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati, jiunge na sisi kwa kusubscribe kupitia hapa Dan D TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo ndio itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, utazipata kwa wakati. Mimi nakutakia wakati mwema.